Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, mnaendeleaje? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Asante sana Madam Catherine Gichuru kwa kahawa pamoja na data ambazo umeweza kutusukumia. Ladies and gentlemen, sijui ni mimi peke yangu nimeweza kuligundua hili. When last did you see William Kabogo? Ni lini mwisho uliweza kumuona William Kabogo, waziri wa kiteknolojia, nikimaanisha Information Technology, Information Communication and Technology ICT? Siku za hivi karibuni sijamuona. Na katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona William Kabogo ametulia. Kwa sababu Kabogo alipoweza kuapishwa mapema Januari kuchukua nafasi ya Margaret kama waziri wa ICT, alikuja na mbio sana. Unampata kwenye mahojiano na Citizen, unampata ameweza kuita wanahabari, anazungumza hapa na pale, anaambia vijana wa Gen Z atazima social media, anakuja hapa na kuambia wananchi kwamba ataweza kutembea eneo la Mlima Kenya, azime ile kelele ambayo iko Mlima Kenya ya kusema kwamba wamtaki William Ruto. Mpaka wananchi wakamuuliza William Kabogo, bana, tumeona mawaziri wengi wanakuja na mbio na hatuoni mahala ambapo wanaenda. Unanielewa? Ha? Wewe piga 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 kelele, wakati wako utaisha tu. Kabogo akapiga kelele wiki mbili tatu, Kabogo amepotea. Alikuwa anapiga makelele kama haya.
And those who are saying mlima iko shida, mlima haina shida. Mimi nitaenda mlimani baadaye na nitatumana salamu za Mheshimiwa Rais na zitapokewa. Hiyo kelele iko mlima itakuja kwisha, itakuja kwisha. Haiwezekani kamwe. Wewe ukuwe jikoni mahali kunapikwa, alafu ukishafurushwa umetoka nje ya jikoni, unaanza kusema unajua huyu bwana alikuwa anapika sumu ananipatia niwapatie. Huyo mtu ako sawa kichwa yake? This is not a day for those things, but I excuse me, I have not been on the platform for 7 years. So I take this opportunity to fix things that need to be fixed. You understand?
We have said the first measure is to understand that we need to create a good environment within use of social media. And I said this the other day, and I said we are not planning to switch off anything. It's not in our minds. I made a caption on top of that and said the capacity is there. Of course, the capacity is there in case we have situations of national security importance. For
I remember the last time, sijui alikuwa ni wapi, sijui ni Kiambu. Alikuwa anawaambia wananchi kwamba ametembea Meru, wamemkaribisha. Eti ako na ndoto ya kukuwa rais wa taifa la Kenya, wananchi wakamkataza. Tangia wakati huo Kabogo amekimya. So tunataka kuweza kuangazia mbona Kabogo ameenda chini ya maji. Why is Kabogo missing in action?
Na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, ndiyaga, ndirĩ ndaiya kĩndũ, ndathũkũmire tene. Mwanake wa mbere kũgũra ndege Kenya ng'ima. Moi atarĩ yake, niĩ ndarĩ yakwa.
Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini Kabogo ameweza kutoweka? Number one, Mr. Kabogo realized that he is fighting a losing battle. Anapigana vita ambavyo hawezi akashinda. Kwa nini? Alikuwa anapigana na vijana wa Gen Z akiwatishia kwamba wacha kupiga serikali msasa, mkiendelea kupiga serikali msasa tutafunga mitandao ya kijamii.
Akadhani kwamba watu ambao anatishia ni watoto. Gen Z started trolling William Kabogo kutokana na ule uzee wake ambao ako nao, yaani kile kipara. Gen Z wakaanza kujenga lami ya ndege, wakaanza kujenga uwanja wa ndege kwa kichwa chake, wakaanza kuweka tractors zinalima kwa kichwa chake. So ni kana kwamba alijiona anapigana vita ambavyo hawezi akashinda, akaachana na wao kabisa, akasarenda, ametulia. William Kabogo alikuwa amesema kwamba yeye ndiye mkombozi wa Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, eti kwamba atahakikisha kwamba salamu zake Rais Ruto pamoja na hotuba zake Rais Ruto zinakubalika Mount Kenya. Wana Mount Kenya wakamwambia, wewe piga kelele, haturudi kwa serikali. Unahisi ni kwa nini wana Mlima Kenya waliweza kukataa kurudi kwa serikali licha kwamba William Kabogo aliweza kusema kwamba atazima kelele yote ya Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya? Number one, it is because of fake promises that William Ruto made. Kuna ahadi nyingi ambazo Rais Ruto aliweza kupeana eneo la Mlima Kenya. Ataunda sijui barabara, akina mama wataundiwa mazingira bora, watakayokuwa wanachapia kazi, vijana watapewa kazi, wanabiashara wataweza kuguzwa. Zile ahadi zote ambazo Rais Ruto aliweza kuzipeana kipindi cha kampeni, hamna hata moja ambayo iliweza kutimizwa. So maneno kama hayo yakaweza kuchochea wanamlima Kenya kuondoka ndani ya serikali. William Kabogo alipoweza kuwashauri kwamba waweza kurudi ndani ya serikali, wanamlima Kenya waliweza kupiga hesabu tena warudi mahala ambapo wamekuwa wakidanganywa, tena warudi mahala ambapo ahadi za kampeni hata moja hazijaweza kutimizwa. So Kabogo alipoweza kugundua kwamba anapigana vita ambavyo hawezi akashinda, kwa sababu eneo la Mlima Kenya tayari limekwisha hama kutokana na ahadi za uongo ambazo Rais Ruto alikuwa anapeana kipindi cha kampeni, aliamua kusarenda. Siku hizi ametulia. Nimekuambia alipewa kazi akaanza kukimbia, mara ndio yule kanisa upande wa Mlima Kenya, mara ndio yule kwenye mahojiano na kituo cha Citizen TV, mara ndio yule sijui ya Eldoret anasema kwamba atazima kelele ya Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Amepoa, ametulia. Yeye si angejiuliza, waliingia mawaziri watatu, Lee Kinyanjui wakaingia na Mutahi Kagwe. But there is no single day Mutahi Kagwe is speaking about Rigathi Gachagua because he knows, hajui ni kipi ambacho kesho kitatendeka. Naweza akampiga Gachagua vita, ukute kesho yuko kwa serikali tena. You know, in Kenya mambo yanatendeka sometimes mpaka huwezi ukaelewa. The one they are claiming that they sent home Rigathi Gachagua, huwezi ukajua kesho kesi yake inaweza ikaisha tena umpate kwa serikali, serikali nyingine tofauti tena wataanza kusema nini? So mtu kama vile Mutahi Kagwe aliamua yeye kunyamaza, Lee Kinyanjui aliamua kunyamaza, but now William Kabogo yeye ndiye alikuwa anapiga mdomo, amepiga mdomo, amechoka baada ya Mlima Kenya kukataa kurudi ndani ya serikali kutokana na ahadi za uongo ambazo Rais Ruto aliweza kupeana. Number two, it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Wanamlima Kenya wanahisi kwamba waliweza kusalitiwa. Waliweza kusalitiwa na Rais Ruto kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wanahisi kwamba ukimya wa Rais Ruto kipindi Gachagua alikuwa anapitishiwa mateso ya kuondolewa, kutusiwa na viongozi kama vile akina Kimani Ichung'wah, wanahisi kwamba Rais Ruto ndiye alikuwa na mkono wake kwa kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. So bado hawajaweza kupona vile vidonda. The more William Kabogo alikuwa anazungumza eti atazima kelele chake Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, the more hasira za wana Mlima Kenya zilikuwa zinapanda.
Na Kabogo alipoweza kugundua hilo, aliamua kutulia. Sasa angefanya nini? Aliamua kutulia na akatulia kama maji mtungini. Namba 3, sera za kupunguza ushuru mwingi ambazo Rais Ruto hajaweza kuzitimiza. Inaonekana kwamba Kabogo aliweza kurealize kwamba wananchi hawajasahau kipindi cha kampeni Rais Ruto aliweza kuambia kwamba atapunguza kitu ambacho kinaitwa ushuru.
Ongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Lakini ushuru huo Rais Ruto ameweza kuongeza. Sasa hivi wananchi wanalia payslips ikifika at the end of the month. Ushuru ambao aliweza kusema kwamba atapunguza hajawahi punguza hadi wa leo. So wana Mlima Kenya bado wamekasirika. Not only Mount Kenya but also Kenya at large wamekasirika na ahadi za uongo ambazo Rais Ruto aliweza kupeana. Eti kwamba atapunguza ushuru, ushuru ambao hajaweza kupunguza mpaka sasa hivi. Number 4 na ya mwisho ambayo imeweza kufanya Mlima Kenya wataki kurudi ndani ya serikali, it is because Rais Ruto ameweza kufufua kikundi cha Mungiki. Kikundi cha Mungiki tena kimeweza kufufuliwa upya eneo la Mlima Kenya. Na lengo kubwa la Rais Ruto kuweza kufufua kile kikundi cha Mungiki ni kutaka kuzima ufuasi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Ni kutaka kulazimisha wana Mlima Kenya waweze kumpenda Rais William Ruto. Ni kutaka kuweza kuwauzia wana Mlima Kenya uoga ili katika kura za mwaka 2027 wasije wakajitokeza kwa wingi kumfukuza Rais Ruto nyumbani, because Mount Kenya at large imeweza kuhama kutoka kwa serikali. Sote tunakumbuka makovu mabaya ambayo Mungiki walikuwa wanayafanya. Raping women, forcefully taking of money from matatus, forcefully grabbing lands, pamoja na mambo mengine. Hayo ndio wana Mlima Kenya hawatataka kamwe yaweze kujirudia. Ukitaka kuamini hilo, watu wengi wamekuwa wakiuawa upande wa Kirinyaga County. Wananchi wanajitokeza wanaua wana Mungiki kwa kile ambacho wanasema kwamba Mungiki si kikundi kizuri. So kutokana na haya yote ambayo nimeweza kukueleza hapa, Mlima Kenya wamesema kwamba hawatarudi ndani ya serikali. Na William Kabogo ameweza kugundua kwamba anapigana vita ambavyo hawezi akashinda. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Continue subscribing, continue supporting our channel. Asanteni sana.